Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mata Ali Salum, mbunge wa Shaurimoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mata Ali Salum, mbunge wa Shaurimoyo lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, TFDA imekuwa ikichukua hatua zifuatazo kudhibiti uingizwaji na utumiaji wa vipodozi. Vipodozi vyote hutakiwa kusajiliwa kabla ya kibali cha kuingiza nchini kutolewa. Mpaka sasa TFDA imesajili jumla ya vipodozi 3179 ambavyo ndivyo vinavyoruhusiwa kuingiza na kutumika nchini. TFDA imefungua ofisi 7 za kanda katika mikoa ya Arusha kwa maana ya kanda ya kaskazini, Dar es Salaam kanda mashariki, Dodoma kanda ya kati, Mbeya kanda ya nyanda za juu kusini, Mtwara kanda ya kusini, Mwanza kanda ya ziwa, Tabora kanda ya magharibi kwa lengo la kuimarisha ukaguzi. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2016/17 maeneo 3648 yalikaguliwa, ambapo kati ya hayo maeneo 120 yalikutwa na vipodozi ambavyo havina viwango vinavyofaa kwa matumizi ya binadamu na wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Vile vile jumla ya tani 407.82 za vipodozi vilivyopigwa marufuku vyenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 na milioni 36 ziliteketezwa na TFDA na kesi 52 zilifunguliwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Sanjari na hilo, wakaguzi wa TFDA wamewekwa katika vituo vya forodha kwenye mipaka ya Namanga, Holili, Horohoro, Tunduma, Sirari, Kasumulu, Mutukula, Rusumo, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mwanza, uwanja wa ndege wa kimataifa wa JK Nyerere na vituo vingine vya forodha vilivyo katika mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa bidhaa ikiwa ni pamoja na vipodozi vinavyoingizwa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2016/17 TFDA ilitenga na kutumia jumla ya shilingi milioni 154 milioni na laki 8 kwa ajili ya operation maalum ya ukaguzi wa bidhaa ikiwa ni pamoja na vipodozi. Aidha, katika mwaka 2017/18 mamlaka imetenga fedha jumla ya milioni 132 laki 1 na 60 elfu ambazo zimekuwa zikitumika katika operation za kubaini na kukamata vipodozi haramu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu namba 91 B cha Sheria ya Chakula, Dawa, Vipodozi sura 129 kinatoa adhabu isiyopungua miezi 3 au kulipa faini isiyopungua 500,000 au adhabu zote mbili kwa pamoja kwa yeyote atakayekamatwa akiingiza vipodozi visivyofaa kwa matumizi ya binadamu. Sambamba na adhabu hii, vile vile mtuhumiwa anapaswa kugharamia utekelezaji wa vipodozi vyote vilivyokamatwa na wakaguzi.